Ikiwa ni wiki moja imepita tangu naibu waziri ujenzi Godfrey Kasekenya kufika kukagua miundombinu ya daraja la Mto Bubu lililopo katika kata ya Serya wilayani Kondoa, naye waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa amefika katika daraja hilo na kusema daraja hilo liko katika hatua za ufanisi, kwani serikali imeshatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo. Akitoa maelezo mafupi, diwani wa kata ya Serya Kulwa Pazi amesema wananchi wa kata hiyo pamoja na kata jirani wamekuwa na adha kubwa ya kushindwa kuvuka katika mto huo wakati wa kufuata mahitaji yao.
Mto Bubu ambao maji hapa sasa hivi yameongezeka. Kwa hiyo hapa muda huu hamna mtu anaweza akavuka kiusalama, lakini ikipungua kidogo huwa anavuka kwa kubebwa. Bado kuna abiria wako upande wa kule wanataka kuvuka wameshindwa kwa sababu maji yamekuwa mengi. Na pia maji yanaongezeka. Kwa hiyo kuta siku nzima, siku mbili nzima mna mahusiano kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Kuna zahanati huko na kituo cha afya. Sasa hapa kama kuna mzazi anataka aende rufaa mjini, maji ya kijana anashindwa, anakaa pale mpaka maji yapungue. Kwa hiyo unapata vifo vingi sana hapa namna hii.
Nao wabunge wa Kondoa wamesema kutokuwa na daraja katika mto huo kunasababisha shughuli za uzalishaji kudorora.
Shughuli za kitalii zinafanyika huku. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi kujenga mageti, na huku ndipo kwenye kambi ile ya bomba la mafuta. Kwa hapa kuna activity nyingi sana ambazo zinatakiwa zifanyike upande wa pili. Hichi kitakuwa ni kikwazo.
Tangu Makoa na kata moja tu iko kata ya Sere, mimi na kata tatu. Kwa hiyo leo hapa hawawezi kuvuka. Nashukuru sana wizara yako kwa kutusikiliza, kwa sababu sisi kilio chetu ilikuwa ni daraja hili. Kwa tukuombe utusaidie kusukuma ili ndani ya bajeti hii 23 24 angalau tuweze kuanza, na tunapokwenda 25 daraja liwe limekamilika.
Aidha, waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa amesema amedhihirisha kuwa daraja hilo ni la kitaifa na serikali imeweka nguvu kuhakikisha kuwa mpaka mwezi Januari mwaka 2024 daraja hilo litaanza kujengwa.
Kwanza nimwajulishe Mheshimiwa Rais kwa kutambua adha hii ambayo mnaipata, tayari aishaipatia Wizara ya Ujenzi kufanya usanifu wa kujenga daraja la kudumu la kukatiza hapa Mto Bubu. Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kufika kuweka msukumo zaidi wa usanifu kukamilika, na nitumie nafasi hii kumwelekeza meneja wa TANROADS mkoa wa Dodoma usanifu wa daraja hili ukamilike haraka iwezekanavyo. Kwa vile nimeona daraja hili sio la wilaya, ni daraja la kitaifa linalounganisha mikoa mitatu. Sisi Wizara ya Ujenzi kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tunaenda kufanya kila linalowezekana ili vipaumbele vya bajeti tunayoiandaa na hili daraja liwe ni vipaumbele vikubwa sana.
Kweli sisi hapa tunapata shida sana jinsi ya kuvuka vuka hapa, kama hivyo unavyoona, kama jinsi ulivyotukuta hapa, ndio hivyo, yani sisi tunapata shida.
Hapa na ipite hapa kuelekea Hanang' kwenda Singida.
Kwa hiyo naomba wepesi wa kutufanyia daraja ijengwe, ndio kama hivyo.
Lakini ulipokuja mfumo huu wa BKT+X, nafikiri walipokuja kuangalia hili daraja wakashift sasa ile barabara katika.
Yani changamoto ndio kama hata hivyo yenyewe ni kidogo, hujakuta maji hapa. Hapa maji bado ni mengi na tunapataga shida sisi kweli.
Shukuru sana wizara yako kwa
Tunapata kweli shida.
Mimi ni Zabibu Hanas na hii ni One Step Media habari.